Haleluya, haleluya. Tunajifunza leo uponyaji wa kimungu, uponyaji kupitia neno la Mungu, na tutaanza direct na andiko la Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 3. Leo tutajifunza tu kipengele hichi cha Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 3. So twende pamoja. Biblia inasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Katika andiko hili liko wazi sana. Biblia inasema kwamba Mungu anatuponya magonjwa yote. Lakini kitu ambacho nilijifunza hapa ni kwamba kuna namna ya mpaka ifike Mungu akuponye magonjwa yako yote. Ni kwa namna ipi? Twende kadri Roho alivyonifunulia na Roho pia atakavyokufunulia, nafikiri tutapata kitu kikubwa na tutakula katika Roho. Kwanza kabisa, inatupasa kuwa katika hali ya kuimiliki au kuzimiliki nafsi zetu hata nyakati za magonjwa, iwe ni ugonjwa wa muda mfupi au ni muda mrefu. Lazima tuwe katika condition ya kumiliki nafsi zetu. Haijalishi tupo katika maradhi au magonjwa ambayo yapo katika kiwango kipi, aidha ni yale magonjwa ya muda mfupi au ni magonjwa ya muda mrefu. Angalia andiko linavyosema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Unaposema e nafsi yangu umuhimidi Bwana, maanake hapa ni lugha nyepesi tu. Kuna wewe unaiambia nafsi yako imhimidi Bwana, na hapa ni wewe unaipa amri nafsi yako imhimidi Bwana. Kwa hiyo lazima uwe katika uwezo wa kuimiliki nafsi yako. Ni somo pana sana la nafsi, lakini nitajitahidi kuongea kwa ufupi ili mradi tufike kwenye kitu tunachokitaka. Nasema e nafsi yangu mhimidi Bwana. E nafsi yangu, ile neno e ni kusihi nafsi. Hapo unaisihi nafsi yako imhimidi Bwana. Kwenye kuisihi huku nafsi imhimidi Bwana, kumbuka ni sawa sawa tunakusema kama tunaiamrisha, kwa sababu nafsi ina mambo ambayo yako kinyume na roho, na roho ndiyo inayofanya ibada kwa Mungu. Kwa hiyo roho inabidi iwe kwenye position. Wewe sasa, nikisema roho namaanisha wewe mtu wa ndani, inabidi uwe katika mazingira ambayo uko na mamlaka ya kuiambia nafsi yako, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Lakini Biblia inaendelea inasema, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa hiyo hapa anaambiwa nafsi. Mimi na wewe tunaziambia nafsi zetu, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Na ndio maana pale mwanzo nikasema inabidi tuwe katika hali ya kuzimiliki nafsi zetu. Haijalishi tunaumwa magonjwa ya muda mfupi au magonjwa ya muda mrefu. Kwa nini nimekwambia uwe katika hali ya kumiliki nafsi yako? Rahisi. Kwa sababu unapopata malazi aidha ya muda mfupi au ya muda mrefu, nafsi huwa inapitia kwenye controversy, inapitia kwenye hali ambayo inaweza ikawa na vitu vingi sana ambavyo pia vinaweza vikaathiri ibada yako mbele za Mungu. Kwa hiyo mtunga Zaburi wakati anatunga alijua hizi condition. Ndio maana akasema, ei nafsi yangu mhimidi Bwana na wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa hiyo hatua ya kwanza inabidi tumuhimidi Bwana, tumtukuze Bwana, tumsifu Bwana, tumwabudu Bwana na wala tusizisahau fadhili zake zote. Kwenye fadhili, kila fadhili Mungu anayoifanya, ingekuwa ni vizuri sana kama unaweza kila fadhila ambayo Mungu anaifanya kwako ukaidocument, ukaiandika, ukaitunza. Na ndio maana unakumbushwa, unakuikumbusha nafsi yako kwamba wala usizisahau fadhili zake zote, kwa sababu Mungu katika fadhila anazozifanya yeye anaziandika, anazitunza. Na wewe ili uweze kuzikumbuka fadhili, utafute namna nzuri ya kujikumbusha, na namna nzuri sio nyingine zaidi ya kuandika na kuwa na kumbukumbu kabisa. Kama watu wakati nakuwa nimeshuhudia kwa kishule shule kitototo, wako watu ambao wanaweza wakaandika vitu ambavyo vimewaumiza, vimewakela, vimewatia kwenye hali mbaya kwa namna mbalimbali. Mtu labda ameumizwa na mpenzi yake, anachukua noti anaandika. Labda amepata kitu fulani anaandika kwenye noti. Matukio yote unakuta kuna mtu ana daftari lake ambalo lina maumivu, lina furaha, lina nini. Kwa hiyo it's a note, it's a diary ambayo ina kila kitu. Wazee wa diary hapa wananielewa. Kwa hiyo ni sawa sawa tu na kwenye Mungu anasema, nafsi yangu mhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zako zote. Ili usiweze kuzisahau fadhili zake zote, lazima uwe na taratibu ya kuzitunza kumbukumbu za fadhili ambazo Mungu anakufanyia. Anaendelea mbele, anasema akusamee maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Imagine ni mara ngapi tunadondoka Ni mara ngapi tunaanguka, ni mara ngapi tunapotea, lakini tunarudi kwenye toba, Mungu anatusamehe maovu yetu yote. Ukweli ni kwamba katika safari yetu ya Ukristo, Biblia inasema tutakuwa mpaka katika kimo cha Kristo, lakini kabla hatujafika kwenye kimo cha Kristo, kuna kuanguka, kuna kupotea, kuna kukosea, kuna mambo mengi huwa tunayapitia on the process. Sasa na ndio hii tu ikufunze, na ndio hii tu ikufunze kukuonyesha kwamba Mungu anatusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Lakini kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kwanza inabidi tudhibiti nafsi zetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukumbuke mambo Mungu aliyoyafanya. Baada ya hapo, reward inakuja. Mungu anasamehe maovu yetu yote na anatuponya magonjwa yetu yote. Masamaha ya dhambi yanakuja na uponyaji wa magonjwa unakuja. Kwa hiyo tukizingatia vitu viwili kama nilivyovisema, kwa maana ya kwamba kumhimidi Bwana, kwa maana ya ibada, kuicontrol nafsi yetu na kuicontrol tena nafsi yetu, kuiambia kwamba isisahau fadhili za Mungu. Tukiwa na tamaduni hizi, mwisho wa siku tukienda kwa Mungu kwa habari ya kusamehe, Mungu atatusamehe, lakini pia kwa habari ya magonjwa, Mungu atatuponya magonjwa yetu yote. Kimsingi Mungu anaponya magonjwa yote kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo njia ya kwanza ili uweze kuponywa simply ni kufanya ibada. Kwa nini ni kufanya ibada? Ni rahisi tu. Unapofanya ibada maana yake unamkaribia Mungu. Unapomkaribia Mungu, Mungu ni mtakatifu. Unapopata utakatifu wa Mungu, ule uchafu wa mwili unaondoka. Kwa sababu maradhi haya ni sehemu ya uchafu tu wa mwili. Ni sehemu ya vitu ambavyo ni agent ambazo ziko nje na sisi hazitakiwi kuingia kwenye miili yetu. Sisi kama watu wa roho, sisi ni viungo katika Kristo. Lakini pia Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tukifanya ibada ya kweli, Roho Mtakatifu akijaa kweli kweli kwetu, maana yake hata haya maradhi hayatoweza tena kukaa kwetu, yataondoka. Na hata kama yalikuwa ni maradhi ya kufa, ya kifo, basi yatakaa katika hali ya udhaifu mpaka pale ambapo yatatakiwa yaondoke, yapotee. Kumbuka, yako maradhi ambayo Mungu anaruhusu kwetu ili tujifunze, lakini yako maradhi ambayo shetani anakuonea. Haya ni maradhi ya aina mbili tofauti. Yale maonezi ya shetani, ukimsogelea Mungu tu katika roho na kweli, yanakimbia. Lakini yale ambayo yanahusu mafunzo, yanataka uvumilivu, yanataka ujifunze utulivu, yanataka ujifunze wema, yanataka ujifunze unyenyekevu, yanataka ujifunze kuwajali wengine, hayo maradhi yanaweza yakachelewa kuondoka. Lakini nikwambie tu kitu kingine, ukiwa katika maradhi au katika kitu chochote ambacho kina changamoto kibinadamu, hebu tafuta positivity katika hivyo vitu. Mfano, kama unaumwa, tafuta positivity ya huo ugonjwa unaoumwa. Kwa Mungu huo ugonjwa unaweza ukawa unakurahisishia ibada kwa namna hipi. Kwa Mungu huo ugonjwa unaweza ukawa unakusogeza kwa Mungu kiasi kipi. Hebu tafuta positivity ya kila jambo, hilo tatizo ulilolipata, kama ni masuala ya kazi, ni masuala ya shule, ni masuala ya jamii, ni masuala ya watu, ni masuala ya chochote kile ambacho kinakuhusu. Hebu kama kitu chochote kibaya kimekukuta sahihi, angalia upande mzuri wa hicho kitu kwa Mungu. Kama utakuta hicho kitu kina upande mzuri kwa Mungu na unapata amani ndani yako, nje ya kulia na kulalamika, Mungu niponye, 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 stop right there. Stop right there and think a bit. Wanasema so stop right there and think a bit, simama tafakari. Na mimi nakwambia stop right there and think a bit, simama tafakari. Ukiona kuna positivity katika kila changamoto unayoipitia, is either Mungu ameruhusu kwa muda ujifunze jambo, au inaweza ikawa tu ni huo ugonjwa wa kuonewa na adui, lakini wewe sasa ukawa unatumia silaha ya kuthink positively kwa kumtukuza Mungu kama silaha ya kurudisha mapambano ya uponyaji. Kwa sababu nikwambie, unapoumwa, moja mambo ambayo shetani anayafanya, anaipiga nafsi, sababu anaenda kuiongelesha nafsi, ona naumwa, ona au hamna kitu unachoweza kupata. Yaani nafsi ndio inaumizwa, na ndio maana mtunga Zaburi hapa alianza na nafsi yangu, kwa sababu unaumwa mwili lakini inachafuka nafsi. Watu wanakufuru pale, watu wanawaza vitu mbalimbali. Na jamani, dhambi sio lazima tukafanye vitendo vyake. Ukiwaza tu, ukifikiria tu, ni dhambi tosha, na ni dhambi mbaya sana, na inamchukiza Mungu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tudhibiti nafsi, tufanye ibada katika roho na kweli, tukumbuke fadhili za Mungu. Baada ya hapo, Mungu atatusamehe maovu yetu yote na atatuponya magonjwa yetu yote.
So ni jambo jema sana kumwamini Mungu na kumtarajia Mungu tunapokuwa tunapitia changamoto. Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema, E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Haleluya. Be blessed. Huyu ni ndugu Mophat. Endelea kusikiliza na kujifunza zaidi. Hii ni hatua ya kwanza tumeanza juu ya uponyaji uliopo ndani ya neno la Mungu, lakini yako maandiko mengi sana na tutayapitia karibia yote ambayo yanahusu uponyaji ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo tumejifunza hapa, ungana na mimi. Asante, tuko pamoja. Amen.